Tunaweza tukaanza press conference yetu kuhusiana na mafuta ya ulimbo. So far nitakwenda kwa spidi kidogo kuhusiana na historia tu ya mafuta ya ulimbo. Yametokea katika jina linaitwa Mjaiduru. Sasa ni waanzilishi wa mafuta ya Mjaiduru hapa Tanzania, lakini haya mafuta ya Mjaiduru yakafanyiwa kopi kutoka kwenye Mjaiduru kwa Mjahiduru. Kwa hiyo kopi zikawa nyingi, yakawa yanauzwa shilingi 5,000, yanauzwa 10,000, yakawa yanasemekana yanatibu majini, yanasemekana yanatibu nuksi, yanatibu mikosi. Lakini tukaona tusiminyane sana, tukabidi tuyabadilishe jina, tuyape majina, tuyape mafuta ya ulimbo, kuwatofautisha mafuta yetu haya ya Mjahiduru na hayo mafuta yao ya Mjahiduru, sababu wanawachanganya wateja, malalamiko yanakuja kwetu. Tukayapa mafuta haya yakawa yanaitwa ulimbo. Kwa hiyo so far ulimbo ikawa ni nzuri na ikawa ina kiwango kikubwa, tukaleta katika mfumo wa spray na ikawa inatamba, lakini bado ulimbo ikafanyiwa kopi, ikawa inaitwa urimbo. Ya kwetu ikawa ina L, wenye kwao wakaweka R, kwa hiyo kuna urimbo. Nafikiri hata ukigugo utaona hizo. Kwa hiyo kopi zikaendelea kutoka, na baada ya hapo kwenye ulimbo ndio zilifunguka kopi nyingi kuliko Mjaiduru, zikatoka mafuta mengi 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 sana kwa majina tofauti wa kulinganisha na mafuta ya kwetu. Kwa hiyo lakini kwa sababu brand yetu ni kubwa, malalamiko yanakuja huku, nilitumia mafuta yenu kaza wa kaza, sikuona hichi na hichi. Ukimwambia mtu nitumie hiyo picha na kutumia, ni vitu vili tofauti. Lakini kwa kujali maslahi ya wateja wetu, sasa hivi tuko na version mpya ambayo imetoka ya mafuta haya ya ulimbo. Nafikiri ni version ambayo iko full contained na chupa na package maalum za kutoka China. Kwa hiyo sasa hivi mafuta ya ulimbo yanapatikana katika boxi, na hilo box linakuwa lina serial number za kuonesha made in China, na pia hilo box linakuwa lina stika ya kampuni. Alafu ndani mafuta ya ulimbo yanakuwa yana chupa yenye kuvunjika, yenye mfumo kama wa chupa ya perfume, yani spray. Kwa hiyo kwa ajili ya kutofautisha ulimbo wetu tumeamua kufanya next level na kufanya very professional, kutofautisha na watu wengine kabisa. Na pia yameboreshwa quality and quantity, yamekuwa ni very super ever katika ulimbo uliowahi kusikia. Kwa hiyo katika swala zima la sex enjoyment and flavor, ulimbo is the best of all time. Kwa hiyo sasa hivi ulimbo inapatikana katika package ya chupa hiyo, lakini bado tuna stock ile ya package ya zamani ambayo nafikiri itakwenda labda takribani mpaka mwisho wa mwezi huu au na mwezi unaofuata, lakini sasa hivi tunamalizia hiyo stock ya zamani, lakini ulimbo hasa utapatikana kwa full package. Nafikiri unaiona kuna hiyo display hapo, ndio package ya mafuta ya ulimbo. Kwa hiyo ulimbo gusa unase ni mafuta nini? Ni mafuta mahususi kwa ajili ya wanandoa na yanadili na wanandoa, na hasa hasa wanawake wamekuwa na sababu nyingi sana au na matatizo mengi sana. Kitu namba moja, wanawake wengi wamekuwa hawana tatizo la kushindwa kufika kileleni, yani hawaenjoy tendo la ndoa, hawafurahii. Kwa ulimbo yanasaidia mwanamke aweze kufika kileleni. Wanawake wamekuwa na kasumba ya kukosa msisimko katika tendo la ndoa. Lakini so far hata ni mention tu hizi sababu, kwa sababu tushaelezea audio nyingi sana za ulimbo, nafikiri na wote utakuwa kuzisikia. Kazi namba moja ya ulimbo yanamwezesha mwanamke aweze kufika kileleni kwa wepesi na kwa haraka, na kazi namba mbili inamsaidia mwanamke aweze kupata msisimko mkali wakati wa tendo la ndoa, na kazi namba tatu inamsaidia mwanamke apate hamu ya tendo la ndoa. Hamu anapata vipi? Sababu before alikuwa afiki kileleni ya enjoy, ndio maana alikuwa anakosa hamu. Sasa hivi anafika kileleni, ana enjoy, anakuwa anapata hamu ile ambayo alikuwa nayo before. Hiyo ni kazi namba tatu. Na kazi namba nne, mafuta yetu ya ulimbo yanasaidia mwanamke kuwa na unato na kuwa na unato ukeni. Yani ule mnato unampelekea mwanamke anakuwa na mnato fulani ambao mume wake anakuwa anapata raha sana, anatulia. Hiyo ni namba nne. Namba tano, mafuta ya ulimbo yanasababisha kushrinki kwa K, yani yanasababisha uke unakuwa mdogo, na uke ukiwa mdogo umetight na mashine inakuwa imetight, kwa unapata flavor ya ajabu, unafika kileleni, mwanaume ana enjoy. Hiyo ni namba tano. Namba sita, yanaondoa harufu mbaya ukeni. Namba saba, yanaondoa harara ukeni, yani kama ulikuwa una harara, yani uke haupo katika hali fulani ya rutuba. Namba nane, yanaondoa muwasho sehemu za siri hiyo kwa mwanamke.
Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Namba 9, yanaongeza heat, yanaongeza joto, yani unakuwa kuna testi fulani ile joto hivi. Na namba 10, yanaongeza stamina na ile test, yani hamasa ya kutaka kuendelea kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hizo ni sababu 10 ambazo zinazopatikana katika mafuta ya ulimbo. Lakini mafuta ya ulimbo yanaitwa gusa unase, kiboko ya mchepuko. Na ipi sababu imepelekea mafuta kuitwa kiboko ya mchepuko? Ni sababu moja tu. Haya mafuta yanamjenga mwanamke kuwa na vigezo vingi katika tendo la ndoa na kumfanya mwanamke awe mtamu baraa, namba 1. Na hiyo huo utamu wa mwanamke upelekea mwanaume kupata huo utamu pia, ambao huo utamu humfanya mwanaume ashindwe kuchepuka. Kwa mfano, nishakutoa mfano mmoja au mara mbili, nitarudia pia na siku ya leo ya kwamba kwa mfano nyumbani kwako wewe hauna TV, italazimika watoto wako waende kwa jirani kutazama TV. Kwa mfano nyumbani kwako hauna tabia ya kupika nyama, kupika chips, watoto wako watapokwenda nje kwa jirani wakiona nyama na chips watapapalika. Je, ukinunua TV watoto wako watazidi wataenda kwa jirani kuangalia TV? Hapana, watabidi waangalie TV nyumbani kwa sababu ndo TV ipo. Na nyama na chips kama wanakula nyumbani kwa kila siku, kwa kila mara, je, wataziona ni kitu cha ajabu ugenini? Jibu ni hapana. Sasa mume wako anatoka nje ya tendo la ndoa, anakuchiti na kusaliti kwa sababu ya kwamba anakosa kile anachokipata ndani kuhusiana na sex. Kwa sasa unapotumia ulimbo unakuwa kile anachokikosa umekirudisha ndani, alafu kina ubora ni zaidi ya kile anachokipata nje. Kwa automatically mume wako atakuwa ametulia kwa sampo hiyo, kwa sababu utakuwa na K tamu and best ever in your life, ambao mume wako hata akitoka nje akilinganisha ndani na nje, kwa nje anaona kama ni chakula kibichi na ndani ndio kilichoiva, kwa kitamlazimu aendelee kula chakula kinachoiva ndani tu. Kwa hiyo hiyo ndo kazi mahususi ya mafuta ulimbo, gusa unase, kiboko ya mchepuko. Kwa mume wako kama atulii, anahangaika hangaika, anaambaamba, unatakiwa kutumia mafuta ya ulimbo ili kuweza kumtuliza. Na wapo wengine wa mabinti ambao hawajaolewa pia wanatakiwa kutumia mafuta ya ulimbo kwa sababu tulizosema hizo, kama wana fungus ukeni, kama wanawashwa, kama wana bakteria, kama wanawake wengine walizaa kee zao zimekuwa kubwa, kwa wanabidi watumie mafuta ya ulimbo kwa ajili ya kurudisha usichana wao fulani uweze kuwa metaiti. Kuna mwanamke anakuwa amepoza ukeni, kwa kutumia ulimbo anakuwa na joto. Na mwanamke kama ufiki kileleni au kujoi au ufiki kibo na mawenzi au enjoy, kwa unatakiwa kutumia mafuta ya ulimbo ili kuweza kufanyaje? Kuenjoy. Kwa hiyo leo nitazungumza kwa kifupi, haya ni mafuta ya ulimbo. Na je, mafuta ya ulimbo unayatumiaje? Unayatumia kwa njia ya kupaka, unapaka sehemu ya siri muda mchache kabla kushiriki tendo la ndoa. Kama hutaki kufanya mapenzi, unatumia kwa ajili ya tiba, unaweza kupaka wakati wa kulala na kupaka asubuhi wakati wa kwenda katika shughuli zako na mihangaiko yako. Lakini haya mafuta ya ulimbo pia yanatumiwa na wanaume pia. Kwa mwanaume ambaye anataka kumtuliza mwanamke wake, atatumia mafuta ya ulimbo kwa sababu hizo tulizozitaja hapo awali, kwa lengo la mwanamke wake. Kwa sababu mwanamume pia kutumia mafuta ya ulimbo haya unaweza kumtuliza mke wako vizuri sana, kwa sababu utakuwa unamkojoza, unampojoresha, anafurahi, anaenjoy. Kwa ulimbo ni 2 in 1. Kwa akitumia mwanamke, mwanaume pia anaenjoy, akitumia mwanaume, mwanamke pia anaenjoy. So tusema ni multipurpose ulimbo kwa mwanaume na nani na mwanamke. Kwa hiyo hayo ndio matumizi ya ulimbo. Tumia muda mchache kabla ya tendo la ndoa, labda maybe ni dakika 5 au 10 kabla ya tendo la ndoa, na yako vizuri sana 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 sana. Na matokeo ya ulimbo ni tit for tat, hapo hapo unapoingia, unapoweka mchezoni, unapotumia basi unaenjoy. Lakini kasumba itakuwa ni kubwa, yani changamoto zilizopo kwenye ulimbo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto. Changamoto iliyokuwepo kwenye ulimbo ni kwamba what if utatumia mafuta ya ulimbo afu mume wako ana tabia ya kukunyonya ukeni. Hiyo ndio changamoto ambayo mimi sina solution kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu umepaka ulimbo lakini mmeshazoea procedure, romance yenu ya mapenzi, mume wako lazima aingie kwa bibi huko akae dakika 20 dakika 30, anakunyonya anakulamba. Kwa hiyo nafikiri akiingia kwa tuna testi tofauti, kuna kitu umeweka. Kwa hiyo inabidi ucheze sana na psychology na akili siku hiyo, labda useme ufanye sex accident. Kuna kitu inaitwa sex accident, yani tendo la ndoa la ajali, yani umshtukize kwa programu za mwanzoni mwanzoni, Au utajua akili ya maumbile, utajua ufanye nini. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ya ulimbo. Kama mwanaume wako ana tabia hiyo, kidogo itakupa utashindwa kupata matokeo, kwa sababu ule ulimbo wote utakuwa umetolewa na ulimi. Kwa hiyo hayo ni mafuta ya ulimbo, na the price ya mafuta ya ulimbo sasa hivi ni 50,000 tu ya Tanzania. The way kama unavyoiona hapo, with very quality and premium quality and quantity, na ni mafuta ya asili kabisa, hayana madhara. Nafikiri ingredient ya ulimbo nimeibainisha hapo katika stika. Ulimbo umetengenezwa na nini, vitu vyote vya asili, na utaviona hapo kwenye stika. Kwa hiyo usiwe na shaka. Na pia ni matibabu kwa afya hizo, kwa mtu mwenye tatizo kama hayo ya mafungus na harufu mbaya ukeni, yanamsaidia vizuri na kumuondolea hiyo hali. Kwa hiyo hayo ndio mafuta ya ulimbo. Yanapatikana wapi mafuta ya ulimbo? Yanapatikana headquarter Dar es Salaam, na yanapatikana kwa mikoani pia, yanapatikana mikoani, kuna mikoa kadhaa kama Mwanza, kama Arusha, kama Kahama, kama Iringa, kama Makambako, kama Tanga, Zanzibar pia yanapatikana, na East Africa Community sasa hivi yanapatikana, kama watu wa Kenya yanapatikana, Burundi yanapatikana, Rwanda yanapatikana, Congo, Zambia, Kigali, sijui wapi wapi. East Africa Community nzima sasa hivi mafuta ya ulimbo yanapatikana, ni very popular. Kwa hiyo wakati ni wa kwako kuweza kupata mafuta ya ulimbo. Kwa wale wote ambao walikuwepo Dar es Salaam, wataletewa mafuta ya ulimbo popote walipo kwa delivery ya shilingi 5,000 tu. Kwa mafuta ya ulimbo utaletewa popote ulipo kwa Dar es Salaam kwa delivery ya shilingi 5,000. Sofa labda kukiwa mbali, labda kikuwa nje ya mji kama Madale, sijui Chanika, Kitunda, wapi wapi, huko itakuwa ni 10,000. Lakini kwa watu wote mliokuwa City Center mtapata free of charge delivery shilingi 5,000 tu. Na kwa wale wote ambao mko mikoani, ambao hiyo mikoa tuna agents, mtapata mafuta ya ulimbo kwa free delivery ya 10,000 tu. Badala ya 20,000 itakuwa ni 10,000 tu. Utasafirishiwa mpaka mkoa husika uliokuwepo mafuta yako ya ulimbo. Gusa unase. So kwa kumalizia, ni mimi nilikuwa nazungumza mwenyewe auna wa ulimbo Profesa Kashaga, sasa hivi almaarufu kama anaitwa Trader, Amway Trader. So karibuni sana katika taasisi yetu na kampuni yetu katika kupata mafuta ya ulimbo. Ni mimi Trader.